Yes, mdau na mfuatiliaji wa Arusha TV Online, natumaini unaendelea vizuri na pia na majukumu mbalimbali. Leo nakuletea habari za kiburudani ambao wengi wamekuwa wakishangaa sana kuhusiana na swala la Jay Melody. Basi kukataa kiasi cha fedha za Kitanzania. Ilikuwa kama shilingi 10,000 hivi, ambapo shabiki yake alikuwa amenyoosha kwa juu. Lakini Jay Melody alikuwa akiitizama ile hela huku akiwa anazidi kupiga show. Hakumzingatia sana yule shabiki yake, alikuwa akiendelea kupiga show. Mdau wa Arusha TV, basi kama huja subscribe, subscribe kwa habari kama hizi ambazo zina hakiki, ambazo zina trendi ndani na nje ya Tanzania. Basi Jay Melody aliendelea kupiga show ile kwa kipindi cha muda mrefu sana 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 sana. Basi baadaye akaamua kuisogelea ile pesa. Ndipo alipomtizama yule shabiki na kuchukua ile shilingi 10,000. Imezua gumzo kubwa sana mitaani ndani ya Tanzania kuhusiana na Jay Melody. Kwa nini alikataa kwa mara ya kwanza, alafu kwa mara ya pili akaja akapokea? Wengi wamekuwa wakishangaa sana vipi Jay Melody yuko kwenye shida kama hiyo na kupewa shilingi 10,000, 20,000 hiyo ya Kitanzania. Wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na swala la mzee mzima Jay Melody kupokea shilingi 10,000, akaongezewa tena 10,000 ikawa shilingi 20,000. Imezua sana gumzo sana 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 kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la Jay Melody. Ngoja nikuwekee video fupi ukapate kuitizama hii video, afu kisha utaacha komenti yako hapo chini. Je, ni sahihi au alikuwa anapima upepo wa shabiki yake huyo? Basi hii hapa video.